Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini.
Kwanza nawapongeza kwa kuwahi asubuhi sana na kuja kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira. Mmeacha vitanda vyenu usingizi, lakini yote hii ni kwa ajili ya spirit ya kuhakikisha kwamba siku zote ofisi yetu ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, inakuwa ya kwanza na inaonyesha mfano mzuri katika kila jambo. Lakini nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza nyinyi wote kama watumishi wa Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa zoezi hili. Na mimi pale nimepanda mti pia kama simbo kuonyesha kwamba tunathamini, tunatekeleza ule usemi wa Mheshimiwa Makamu wetu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu, kwamba tunataka Dodoma iwe ya kijani. Na ndio maana sisi kama Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora tumesema tuonyeshe mfano siku ya leo ya Jumamosi ya tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu wa 2019 tupande miti katika eneo letu lote la hapa Tumba Ihumwa kwenye ofisi zetu mpya ambazo tunazijenga kijiji cha serikali. Na miti hii tunaijenga kwa maana ya kwamba upande huu tunajenga, tumeanza na miti ya matunda, tutakuja na miti ya kivuli, alafu kule tutajenga, tutapanda miashoko ili sasa ofisi yetu izungukwe na ukijani. Na wote tunaelewa kwamba mazingira ni uhai. Kuna umuhimu sana wa kuzingatia mazingira kwa sababu pia yanatuletea mvua, yanaleta vivuli, mazingira yenyewe mandhari inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo faida zake ni nyingi. Na ule usemi kwamba tunataka Dodoma iwe ya kijani, basi na sisi tunataka tuonyeshe mfano mzuri kama ofisi inayoshughulikia utumishi na utawala bora kwamba ofisi yetu tunataka ionyeshe mfano mzuri wa kuwa Dodoma ya kijani na ofisi yetu itakuwa ya kijani. Niwashukuru sana kwa zoezi hili na naomba tuendelee nalo, lakini kubwa la msingi pia kupanda ni moja, kumaintain ni jambo lingine. Kwa hiyo leo tunapanda, lakini ni wajibu wetu pia tuwe tunafuatilia kile tulichokipanda leo tunakitunza namna gani. Kwa hiyo matunzo nayo ni muhimu katika miti yetu yote hii tunayoipanda leo. Na sisi kama tulivyo, ninaamini spirit yetu hii nzuri tutaendelea kutunza ili viendelee kushamiri. Jamani, niwatakie kupanda kwema kwa miti. Zoezi hili naamini litakamilika leo, kwa sababu nimeambiwa na kaimu katibu mkuu hapa kwamba kila staff amepewa eneo lake la kupanda.
Utumishi tumepanda miti kuifanya Dodoma iwe ya kijani.